Kwanza tumegawa zawadi ya kaunta buku 9 na kuna watu walitoa hadi ya kalamu, naona wamegawa na mathematical set. Tunafanya hivi ili kupromote elimu. Nyanguku tulikuwa nyuma sana. Tulikuwa nyuma sana. Sasa tunaona kama zoezi hili tulianza mwaka jana na lina mwendelezo, na kanuni yetu ni moja. Tumejiwekea kipaumbele cha kwamba Nyanguku iwe kipaumbele ni elimu. Kwa hiyo tunapokuja kutoa hivi haimaanishi kwamba tunatoa labda kwa mwaka mmoja. Tulianza mwaka jana, tunafanya na tutaendelea kufanya. Yaani ni kauli mbiu ambayo itaimbwa milele. Haijalishi nipo mimi yupo nani, tulishasema hii ni ahadi ya diwani. Diwani ni taasisi. Ngole ataondoka, atakuja mwingine. Anayekuja anatakiwa aendeleze pale tutakapokuwa tumefanyaje? Tumekomea. Kwa hiyo hii ni programu endelevu.
Ukweli kwamba wazazi wana mwitikio mkubwa na na hakika kwamba tumekubaliana sisi kwenye kikao kwamba ifikapo tarehe 14 wanafunzi wote watakuwa tayari wameshakwisha ripoti. Na sasa hivi wanafunzi wamesha ripoti wanafunzi 71 ambao ni wavulana 35, wasichana wako 36, sawa na asilimia 61 kati ya wanafunzi waliopangwa 117. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tumeshajipanga na hakuna shida katika kata yetu ya Nyanguku. Wanafunzi wote wataripoti kwa muda uliopangwa.
Niseme kwa ujumla kwamba swala hili ambalo tumeanza nalo tangu mwaka jana, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyanguku Mheshimiwa Elias Ngole amefanya hivi mwaka jana na tumeona mwitikio mkubwa, wananchi wanamuunga mkono na wananchi wanaona kwamba wana mheshimiwa, wana kiongozi ambaye anawajali, na mwitikio tunauona unakuwa mkubwa. Unaweza ukaona siku ya kwanza tu tuna watoto 71 na bado wanaendelea kuingia, na hivi ni asubuhi saa 3, lakini bado watu wanaendelea kuingia, na tunatamani kwamba siku ya leo na kesho tutakuwa tumemaliza zoezi la kusajili watoto wa kidato cha kwanza. Kwa ni hamasa ambayo imekuwa ni kubwa na imeleta mchango mkubwa kwa wananchi, lakini pia kwa kada yetu ya elimu katika kuwadahili watoto wa kidato cha kwanza.
Vifaa vinaongeza hamasa kwetu ili tuweze kuendelea na masomo yetu vizuri, kwa sababu tunakosa changamoto ya vifaa hivi. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri kwenye masomo yetu na tutafaulu vizuri sana.
Kuna wengine wapo, yani kwa mfano anakuja hata na madaftari hata matatu, anakuja yani akiambiwa kwamba mheshimiwa diwani kule anatusaidia kugawa madaftari. Ndio maana wanavutiwa wengi wanafunzi kuja hapa shuleni ili waendelee na masomo.